Karibu katika habari za ulimwengu. Langu jina ni Catherine Ngobora. Moto mkali unaoendelea nchini Algeria wakati wa wimbi la joto kali umeua zaidi ya watu 30 na kulazimisha watu wengine kuhamishwa, huku vipimo vya joto vikifikia nyuzi joto 48 katika baadhi ya maeneo ya taifa hilo la Afrika Kaskazini. Nchi hiyo imerekodi mioto 97 katika mikoa 16 inayosambazwa na upepo mkali. Mioto hiyo iliyoua watu 34 wakiwemo wanajeshi 10 wakati ikikumba maeneo ya makazi. Wizara ya Mambo ya Ndani imesema ilisahihisha idadi ya awali ya watu 15 waliofariki. Kulingana na idadi hiyo ya awali, watu 26 pia walijeruhiwa. Watu 1500 wamehamishwa kutoka mikoa ya Bejaia, Bouira na Jijel, mashariki na mji mkuu wa Algeria. Mikoa hiyo mitatu katika eneo la pwani la Mediterania nchini Algeria imeshuhudia mioto mibaya zaidi. Rais Abdelmajid Tebboune alitoa rambirambi zake kwa familia za waliofariki. Wizara ya Mambo ya Ndani imesema kuwa wafanyakazi wa zimamoto 7500 na maroli 350 ya zimamoto yanatumiwa yakisaidiwa na ndege ili kukabiliana na moto huo. Na nyambizi ya USS Annapolis imewasili katika bandari ya kisiwa cha Jeju kiasi cha wiki moja baada ya nyambizi ya USS Kentucky kutia nanga katika bandari kuu ya Busan. Kentucky ilikuwa ni nyambizi ya kwanza ya Marekani yenye silaha za nyuklia kuwasili Korea Kusini tangu miaka ya mwaka 1980. Korea Kaskazini imejibu kuwasili kwake kwa kufanya majaribio ya makombora ya ballistic na ya masafa marefu, ikiwa ni kuonyesha kwa namna fulani kuwa inaweza kufanya mashambulizi ya nyuklia dhidi ya Korea Kusini na meli za kijeshi za Marekani. Baina ya kurusha makombora hayo, waziri wa ulinzi wa Korea Kaskazini ametoa tishio lisilo la moja kwa moja, akisisitiza kuwasili kwa nyambizi Kentucky huko Korea Kusini kunaweza kuwa ni sababu kwa Korea Kaskazini kutumia silaha za nyuklia dhidi yake. Korea Kaskazini imekuwa ikitumia matamshi kama hayo siku za nyuma, lakini taarifa hiyo imeonyesha kwa kiwango gani mahusiano hayo yamekuwa si mazuri hivi sasa. Nyambizi Annapolis, ambayo kazi yake kubwa ni kuangamiza meli na nyambizi za maadui, inaendeshwa na vinu vya nyuklia, lakini imebeba silaha za kawaida. Nyambizi Annapolis hasa ilitia nanga huko Jeju kupakia mahitaji, lakini Jang Do-yang, msemaji wa jeshi la Korea Kusini, amesema majeshi ya Marekani na Korea Kusini wanafanya mazungumzo iwapo waandae mafunzo yanayohusisha nyambizi hizo. Niliyekuletea taarifa hii ni mimi Catherine Ngobora. Kwa habari nyingi usikose kufuatilia Watch of the Day.